Kama binadamu unaweza kwenda hadi wapi kutafuta mtoto? Tunaangazia taarifa ya Benta na mumewe Tunje kutoka eneo la Matano Manne kule Kilifi, ambao baada ya kuketi kwa miaka 10 wakitafuta mtoto na kutafuta tiba za kisasa kutoweza kufanya kazi, waliweza kupata suluhu kupitia tiba za mitishamba. Hii ni kutokana na kwamba tiba hizo zimeweza kuimarishwa na kuwa za kisasa. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ni eneo la Matano Manne, kaunti ya Kilifi, na hapa Eric Tunje na Benta Dama wamo nyumbani mwao wakiwa na tabasamu tele, ishara kuwa familia hii iko thabiti. Lakini nyuma ya kicheko na tabasamu ni ustahimilivu na changamoto tele katika harakati za kutafuta mtoto, kwani familia hii iliwachukua miaka 9 kabla ya wao kupata mtoto.
Ikiwa unaona hata watoto wa nyuma yako wamezaa, wanapakata, wana watoto, wewe huna. Ukiingia mahali ni kuchekwa, ukituma mtoto wa mtu sivyo. Nilikuwa nasikia uchungu sana mwangu moyoni.
Mpaka mke wangu akawa ananena kwamba utaniwacha, lakini nikamwambia mimi siwezi kukuacha. Babangu mwenyewe alikuwa akisema tafuta bibi mwingine.
Ni katika miaka hiyo ambayo Benta na bwanake Eric wamehangaika kote kutafuta suluhu, kutoka mbinu za kienyeji ikiwemo matambiko ya Kigiriama
Utachanjwa kiuno, pakwe madawa, lete kuku mweupe, lete kuku mwekundu, utapeleka. Hata kuna wenyewe huita mtoto wa ndonga, pia nilimpewa. Ukikaa naye huyo ndo atakufungua tumbo utazaa.
hadi hospitali za kisasa,
Kuwa na uvimbe tumboni, hiyo inajulikana kama fibroids, ikawa tena imechanganya na ovarian cyst.
matibabu yaliyomgharimu fedha chungu nzima bila kupata mafanikio yoyote. Kwa kuwa penenia hapakosi njia, Eric na Benta waliamua kutafuta mbinu nyingine mbadala ya matibabu ya kutumia mitishamba.
Akaniambia hakuna mambo ya operation, tutaku administer drugs zetu za herbal na tunakeshia hii kitu itaisha.
Lakini kwao haikuwa rahisi kukubali kuwa mitishamba ndio ingekuwa suluhu.
Ikiwa hospitali kubwa nimeenda na sikufanikiwa, takuwa huko kwa mitishamba.
Ni dawa zilizomsaidia kupata ujauzito na sasa wana wana wawili. Kuna dhana kuwa katika kliniki za mitishamba mtu hupewa dawa tu bila kufanyiwa uchunguzi kamilifu au hata dawa hizo kutotoa tiba. Lakini kwa mujibu wa Daktari Isaac Mugige kutoka Makini Herbal, matumizi ya dawa za mitishamba siku hizi yameimarika, kwani kabla ya kupata matibabu mtu hupimwa na kujulikana tatizo lipo wapi.
Wakisikia anything to do with herbal, basi wanafikiria kwamba labda ni uchawi, kwamba nikifika Makini Herbal Clinic nitapigiwa vibuyu ama nitachanjwa ama mambo kama hayo, lakini sivyo. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na hospitali zingine ni kwamba wao wanatumia dawa za kisasa au dawa za kizungu, na sisi hapa tunatumia dawa za kiasili.
Na si hayo tu, dawa hizi vile vile kutolewa kwa dozi kamilifu kwa kutumia tembe au maji kama dawa za kisasa. Lakini kwa mambo kufanikiwa vyema, pia ni bora kwa wanaume kujikaza kama alivyofanya Eric na kumpa motisha mkewe, jambo ambalo si wengi wameonekana kufuata. Tatizo kama la Benta, kulingana na daktari huyu, limewakumba wengi ambao wamefanyiwa upasuaji na kutumia dawa za kisasa bila mafanikio. Pengine ni wakati wa kugeukia mitishamba kwa suluhu mwafaka. Agnes Penda, KTN Leo, Jumapili.